Visa vya mizozo kati ya binadamu na wanyamapori vimeendelea kuathiri familia nyingi nchini, huku kukiwa na uharibifu wa mazao shambani, watu kuuguza majeraha au hata wengine kuaga dunia kutokana na kuvamiwa na wanyamapori. Licha ya ahadi chungu nzima za kufidia walioathirika, familia nyingi zimebaki kwenye upweke bila kupata msaada wowote ule kutoka kwa serikali. Clement Masombo alizuru baadhi ya familia hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nancy Wamboi Ng'ang'a, mkazi wa kijiji cha Mberere, kaunti ya Nyeri, hububujikwa machozi kila anapokumbuka uchungu wa kumpoteza mumewe aliyeaga dunia baada ya kuvamiwa na ndovu. Mumewe alivamiwa alipokwenda kuwafurusha ndovu waliokuwa wamevamia shamba lake la mahindi mwaka wa 2006.
Ndovu ilikuwa imeingia kwa shamba, walikuwa wanaitoa, ilikuwa inakula mahindi, lakini huko chini kabisa. Sasa ikamshika ikamuua.
Anasema tangu kifo cha mumewe maisha yao yalidorora pakubwa.
Maisha imekuwa mzito sana kwa sababu aliacha watoto kidogo. Mmoja alikuwa na miaka 5, mwingine 4.
Cha kustaajabisha ni kwamba msaada wa pekee waliopata kutoka kwa serikali ulikuwa shilingi 30,000.
Kutoka 2006 hakuna kitu kingine wametupatia. Wametupatia sheki ya 30,000 peke yake, hakuna usaidizi mwingine tumepata kutoka kwa KWS.
Visa vya wanyamapori kuvamia wenyeji wanaoishi karibu na misitu vimekuwa mambo ya kawaida. Charles Gichuhi, mkazi wa kijiji jirani cha Mitero, ni mmoja kati ya waathiriwa wa uvamizi huo. Alikumbana na masaibu yake mwezi Julai mwaka 2022 akiwa shambani. Anasema ni muujiza kwamba yu hai.
Nikaenda kubadilisha maji. Wakati huo nilikutana na ndovu kwa shamba yangu. Wakati nilikutana na ndovu, ilinikimbiza, ikanichukua, ikaniwekelea juu yake, ikiniwekelea juu yake, alafu ikanichukua ikanitupa mbali.
Iliwalazimu wanakijiji kushirikiana ili kumchangia fedha za matibabu. Kinyume na familia ya Wamboi, yeye hajapata hata shilingi moja kama fidia kutoka kwa serikali.
Nilikuwa nimejaza fomu. Wakati nilikuwa nimejaza fomu ikakaa hata kwa dakika hii bado patio nini hiyo kitu.
Mi nataka alipo juu vile achukue jukumu ya kujisikia sasa, ndio afanye yeye kujisaidia, asaidie watoto wake na asaidie ndio vile afanye nini na kwa shamba akuwa akipanda kitu ndio afanye akusaidia nyumba yake.
Wenyeji wanasema kuwa ukosefu wa ua wa umeme kando ya misitu ndio imekuwa sababu kuu ya wanyama kutoroka msituni na kuwavamia. Ila tangu mpango wa ujenzi wa ua wa umeme kando ya misitu ya Mlima Kenya na Aberdares ulipoanza, visa hivyo vimepungua kwa kiwango kikubwa.
Imekuwa mzuri kwa sababu sasa tunalima, tunategemea tutatoa, lakini wakati huo tulikuwa tunalima tukifikiria hatutatoa kwa sababu ya madofu, lakini saa hii wanaingiaga, lakini sio sana.
I remember we were once in one of our fence technical meetings, and they were coming to request whether we can skip the area where we were working in and go to their rescue, because there was a lot of conflict between human and wildlife. I think in a span of about 2 years, they lost like 11 members of community, and in retaliation, they also killed 11 elephants. So the fight there was too much.
Kulingana na takwimu za serikali, watu 370 walifariki dunia kati ya mwaka 2020 na mwaka 2022 kutokana na uvamizi wa wanyamapori. Mwezi Juni mwaka 2023, serikali ilitoa zaidi ya shilingi milioni 800 za kufidia waathiriwa wa uvamizi huo, huku kukiwa na visa vingine vinavyohitaji zaidi ya shilingi bilioni 5 kama fidia. Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu fidia kwa waathiriwa wa mzozo baina ya wanyamapori na binadamu, ndipo tunachukua pumziko fupi. Tutarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.